Tuendelee na taarifa zetu basi, bila shaka tunaye mgeni wetu hapa studio. Tumesikia kile ambacho kinachoendelea vizuri. Hii ni picha halisi tunawaletea Wakenya kupitia KTN News kuwaelezea pale ambapo sisi tupo na kile ambacho tunachoendelea kupokea, ingawa tunasubiri sana kusikia kutoka kwa tume ya IEBC.
Ndio.
Unadhani hali ya mawasiliano imeboreshwa vizuri na Wakenya wanapata kile ambacho wanachotaka?
Kidogo kuanzia jana tuliona IEBC wakiweza kuwasiliana na wananchi. Hata leo hii wamefanya mawasiliano kidogo, wakasema every 3 hours watakuja kupeana vile update ya vile mambo yalivyo. Sisi kama wananchi, hasa viongozi, tunaimisha watu waendelee na shughuli zao. Tumeona ripoti nzuri sana kutoka upande wa Meru kule Muthara, duka zimefunguliwa, wananchi wanaendelea na shughuli zao. Si vyema mtu akae kwa nyumba na hakuna hata hatari imetangazwa na mtu yeyote. Na pia tuwe na imani na viungo vyetu vya serikali. Alright, kama mimi kama sasa nimetoka kwangu nyumbani ngaja kwa kituo, barabara ni kuko sawa, hata ingawa watu ni wachache Nairobi bwana ni wachache, hata ingawa ukitembea kwa barabara kuna ule ulinzi. Sioni maana yoyote ya msisimko. Lakini niruhusu ni connect kitu kimoja hapa.
Aha.
Wakati kiongozi wa NASA alisema kuna hiyo itilafu, amesaidia Wakenya sehemu kubwa sana sana, hasa kama madai yake yako kweli, basi ametuokolea ili kwamba yale matangazo yatatangazwa tupewe wale viongozi tulichagua. Hiyo ni jambo moja. Kasoro tu ni iwe si kweli, naye pia atakuwa ametukosea kiwango kikubwa sana, sababu ametutia wasiwasi ambao ina maana. Kile kidogo ningemkosoa kama mwananchi, kama mpiga kura, na pengine nimpigia pengine ajui.
Ndio.
Ni kwamba si vyema kusema mtu fulani haende nyumbani. Sababu nisikia mtandao umepata hacking, mtu fulani aende nyumbani. Si vyema kusema hivyo kwa sababu alienda kushindana kama wale washindani wengine, na tuko na imani IEBC itatupea matangazo yaliyo bora.
Aha. Shughuli inayoendelea hivi sasa pale ni kuthibitisha zile fomu 34A na kadhalika zinazoingia hivi sasa, na nadhani wameamua kuchukua shughuli hiyo sasa at least kuangalia iwapo kile ambacho wameweza kukitandaza kwenye runinga kama matokeo halisi kuanzia jana ni ya kweli. Ni shughuli ambayo itachukua muda bila shaka. Nadhani itasaidia zaidi pia wakati ambapo wananchi nje pia, kumbuka daktari pia wanatuuliza uliza maswali wengi.
Ndio.
Kuna nini? Kunaendelea nini? Mbona hamusemi? Mbona mmenyamaza na vitu kama hivyo?
Basi ni vyema kusema kwamba wakati kuna mshikandao wa kiwango cha NASA ambaye ameanza kutia tatwishi kwa yale matokeo yanapeanwa, ni vyema kumsikiza.
Ndio.
Mimi kama mwananchi nimeelewa tu kwamba mshikandao ako na uzito kama wake, ni vyema asikizwe. Tumeona washikandao wengine already wame concede defeat, wamesema mimi naona taratibu inaenda vizuri na mimi nimeshindwa, nitakuja mwaka mwingine. Sasa kile kinaendelea hasa ni hizo form kwamba tulielezwa zimefika 22,000. Sasa hiyo ndio hesabu inajumuishwa, huku fomu zingine zikingojewa sije. Na utakumbuka vizuri sana Maanzo, baada ya mahakama kutoa mwelekeo kwamba yale matangazo yatatiwa kwamba IEBC haina mamlaka ya kuverify na to alter anything.
Ndio.
Mbeleni na dhana ilikuwa kwamba basi nanyi Wakenya muungojee mpaka fomu zote zije ndiposa tuweze kuwapea hesabu kamili.
Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa dhana. Lakini kuonekana tena basi tutangoja sana, ni vyema mtupatie update. Sasa leo tumepewa updates, imesemekana si kweli. Sasa most likely worst case scenario, IEBC bila kuvunja sheria yoyote wanaweza kutupatia kwamba wanaendelea kupiga hesabu na watatupatia the total tally baada ya kupokea 40,000 hizo form zote.
Aha. Ya mwisho. Aha.
Okay, ama hizo 290 eh?
Ndio.
Haya, hiyo ni njia moja. Njia nyingine ni waseme haya, tumepokea 22, hesabu yao ndio hii kwa sasa.
Ndio hii. Aha.
Tukipata zingine 5 tutajumulisha halafu tuwape update. Kwa hivyo njia zote ni sawa.
Aha. Aha.
Sisi tungeomba tupewe updates.
Ndio.
Lakini pia wakisema Wakenya mungoje mpaka tuhesabu zote, hawatakuwa wamevunja sheria hata moja.
Asante sana Daktari Ndige kumalizia mahojiano yetu kabla ya kwenda mapumziko.
Unatengeneza nini kuhusiana na yale ambayo tumejadili hapa? Kuna matukio mbalimbali yanaendelea kutokea, tunafuatilia kwa njia moja kwa moja na vitu kama hivyo kupitia pia mchakato mzima ambao tuliukamilisha jana.
Mimi kwangu napongeza washikandao wengi sana, napongeza vyombo vya habari, napongeza kituo cha KTN News na vyombo vingine vya utangazaji. Mmeshika sehemu yenu vizuri sana kuarifu Wakenya chochote ambacho kinaendelea, na huku mkielezewa mngojee, msioneshe hizo figures pale mpaka kurekebishwe, pia mkatii hapo, ni hongera kabisa. Ningepongeza hasa sana IEBC. Kusema kweli kwa zile chaguzi zote nime take part, hii ni moja speciali sana. Kiutaalamu kimeenda vizuri, alafu matokeo tumeanza kupata kwa mapema na wenyewe wanatuelezea. Hona pale sasa Bomas wameita kila mtu ndio kuwe na uwazi na utangamano. Kwa hivyo IEBC kabisa wanahitaji wapewe support na mtu yeyote yule. Wananchi nao niwaambie nini? Wananchi sisi tulifanya jukumu letu jana na tumechagua our agents kulingana na vyama vile tulipigia kura. Pia hao tuwaaminie hiyo kazi ya kusimamia. Sisi wengine 40 million Kenyans tuendelee na shughuli zetu. Mimi nataka nikiamka kesho asubuhi niende kazi bwana, katafutie watoto wangu school fees, katafutie watoto wangu ajira. Unaona hivyo? Kwa hivyo si vyema kuwe na kitu chochote cha kufanya mtu hasiende kazini. Na ningeomba pia serikali nao, kama vile tumeona waziri wa mambo ya ndani huyu Daktari Matiang'i akipeana hakikisho kwamba mambo yote yako shwari. Kwa hivyo mimi naamini vyombo vya serikali, na ningeomba mwananchi pia amini vyombo vya serikali pamoja nami, ili kesho tuamke kwenda shughuli zetu tukingoja matokeo.
Ni maoni yake Daktari Nthige huyo ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, hasa baada ya kufuatilia mtazamaji kile ambacho kilichokuwa kimeendelea siku hii ya leo. Tumejadili mambo mengi tu, lakini moja la kumalizia kutoka kwangu labda nitakwambia ni kwamba nitamnukuu sana mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapa nchini ambaye alisema kwamba kwa sasa wao wana muda wa siku 7 kutangaza rasmi matokeo ya nafasi ya urais. Hii yote inaletwa kwa sababu labda huenda kukawa na changamoto za hapa na pale kama hii ambayo tumeona leo, madai ya udukuzi. Hata hivyo, shughuli inaendelea hivi sasa kuhakikisha kwamba wanathibitisha hesabu yote inakuwa shwari kabisa kupitia mawakala na wasimamizi wakuu kutoka pande zote. Hii ni kupokea ile fomu ya 34A ambayo ndio sasa inaendelea kuingia hapa katika kituo kikuu ambacho kipo katika ukumbi wa Bomas, na katika muda wa hizo siku 7 basi wanaweza kutangaza mshindi ni nane. Kitu kimoja tu labda pia kupitia IEBC kwenye mtandao wao wamesema kwamba kumekuwa na ujumbe mfupi unasambaa kwamba hii leo mwendo wa saa 1 saa 2 watatangaza ambaye atakuwa ameshinda, lakini kupitia mtandao wao wa Twitter wamekanusha taarifa hizo na wakasema taarifa hizo ni gushi, yani fake news. Kwa hiyo basi uwe makini, manake tuko katika ule mkumbo ambao fake news ama taarifa gushi zinakuwa na zinachukuliwa kuwa za ukweli, hali ambayo inayoinua mshawasha na hata mhemko katika jamii tunazoishi, jambo ambalo halistahili kuwepo. Kwa taarifa kamili basi tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu na kurudisha kwa mwanahabari mwenzangu Zubeda.